Sharifu Khatibu Shoka, anatoka wilaya Micheweni, kijiji cha Mjini Wingwi. Nilipata taarifa kuwa kuna mkopo wa urahisi wa kupitia jumuiya ya watu wa bodaboda. Bahati nzuri mimi nilikuwa nafanya shughuli zangu hizi kama unazoziona za biashara, lakini bahati nzuri nilikuwa natembea kwa mguu, nilikuwa sina chombo. Nikiona ni vyema ndio nikajiunge nao watu wa jumuiya ya bodaboda niweze kupatiwa mkopo wa chombo ili nipate kujiendeleza kimaisha. Nilipofika kwenye jumuiya niliambiwa hakuna tatizo, tutakuunga ila kuna ulipie kitambulisho cha jumuiya ya bodaboda cha wanachama. Sikuona tatizo, nililipia kitambulisho nikajiunga vizuri. Mwenyekiti akanisaini. Ulikuja watu wa CRDB Benki wakatupa mikataba tukajaza vizuri. Allah akanijalia nikiwa ni mmoja wapo kati ya wale watu wa 50 waliotoka kwa awamu ya mwanzo, na mimi nikatoka kwenye kupatiwa chombo hiyo. Kwa mfano, ukiwa na chombo kiasi fulani unapiga hatua kwa sababu unapata kufanya shughuli zako kwa wakati. Na ninawaomba vijana wasiwe waoga, waone ni hali ya kawaida tu. Wasiseme kuwa mimi bahati mbaya mkijiunga 7,000 kwa siku nitazipata vipi? Ukiwa na chombo unabadilika, unaweza kufanya kazi zako vizuri na 7,000 ikapatikana. Na takuwa mtu wa bodaboda unaweza kujiunga shughuli nyingine, shughuli ni nyingi. Kama mimi ni kwenye shughuli hii, lakini kuna wengine wapiga bodaboda, wengine wauzaji masheli, wengine ndio hivyo. Lakini pia nirudie kwa serikali, nitoe wito zaidi, naomba ni watupe zaidi ya mikopo zaidi, siwe ni kama hiyo bodaboda tu, tupatie hata mikopo ya pesa ya kuweza kujisaidia kimtaji, kwa sababu mimi mtaji wangu ni mdogo sana. Ina maana nachukua bidhaa humu humu, sipati kuchukua bidhaa baadhi ya kwingine, ina maana mapato yenyewe yanayoingia inakuwa ni mafupi. Lakini nina imani kuwa nitachukua bidhaa zaidi ya kama kwenda kama bara huko, inakuwa itashuka, kwa sababu kama hapa kitu nanunua 20,000, kule naweza kupata pengine 17,000 au 16,000. Kwa maana yake percent atakuingia juu juu inaweza kunisaidia zaidi.
Na
Biashara inaenda vizuri, nashukuru Mungu, pesa zinapata vizuri, na kuwa Allah atanifanyia wepesi kama inaofanikiwa. Na imani ikifika mwezi wa mrisho nishamaliza deni.
malengo yako ni yapi hasa kwenye biashara hii?
Malengo yangu ni mafanikio ya muda mrefu ya kuweza kunifikisha pale ninapokusudia kumaliza hili nikafanikiwa kupata hapa na pengine zaidi, kwa sababu nina nia nikimaliza hapa niende kwa CRDB Bank nikapate mkopo mwingine.
Unawaambiaje vijana ambao wako mtaani?
Naambia vijana wasiogope, waingie kwenye jumuiya na wafanye kazi.